Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu waandishi wa habari, siku ya utambulisho duniani ID Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Septemba ikiwa imebeba kauli mbiu isemayo kwa kuwa kila mtu anastahili utambulisho, basi utambulisho unastahili siku. Kwa Kiingereza inasema kwamba because everyone deserves identity, identity deserves a day. Chimbuko la siku ya utambulisho inatokana na malengo ya endelevu ya Umoja wa Mataifa kwa maana ya Sustainable Development Goal, hususan lengo namba 16.9 ambalo linalenga kutoa utambulisho halali kwa watu wote ifikapo 2023. Kwa kuna malengo 2030. Kwa kuna malengo ambayo yamewekwa kwa na Umoja wa Mataifa kwamba kuhakikisha watu wote wanakuwa na utambulisho ifikapo 2030. Sasa wito wa kuwa na siku ya kuadhimishwa kwa siku ya utambulisho ilianzishwa ID for Africa katika mkutano wa 4 wa mwaka wa harakati za ID for Africa mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 2018 Abuja, Nigeria. Wito huu ulipokelewa kwa shauku na Jumuiya ya Utambulisho na Maendeleo ya Kimataifa ambapo waliona umuhimu wa maendeleo endelevu katika mpango huu. Napozungumzia ID for Africa, ID for Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali, non government organization, ambayo inajihusisha na kuhamasisha utambulisho kwa watu wote. Na maana kwamba imebeba ile ajenda ya kufikia lengo la 2023. Na mkutano wa kwanza wa ID for Africa ulifanyika Tanzania. Kwa Tanzania ilikuwa ndio champion wa ID for Africa Forums na ilifanyika 2015. Kwa baada ya Tanzania ndio ikaendelea mpaka kufikia 2018 ikawa imefanyika Abuja. Kwa Abuja ilikuwa ni mkutano wa nne baada ya mkutano wa Tanzania. Lakini lengo lilikuwa ni lile lile kwamba kuweza kuhamasisha watu wote wapate utambulisho. Sasa siku ya utambulisho inaagizia mambo matatu kwamba hiyo siku ya utambulisho kuna vitu vitatu ambavyo inazingatia. Kwa sasa hivi swala la utambulisho linakuwa ni jambo muhimu kama ilivyo maji na hewa ya oksijeni. Kwa hiyo inakuwa ni swala la tatu. Ukipata maji na hewa, ID inakuwa ni swala la tatu. Kwa hiyo sasa kuna vitu muhimu vya kuzingatia katika kuhakikisha kunakuwa na watu wote wanapata ID. Kwa siku ya utambulisho inazingatia mambo makubwa matatu ambao ya kwanza ni ujumuishi, kwamba kitambulisho lazima kiwe jumuishi, watu wote wapate. Cha pili ni ulinzi, protections. Ya tatu ni matumizi, utility. Protection kwamba taarifa ambazo zinatunzwa za mtu ni siri, lazima zilindwe zisianguke kwa mikono ya watu ambao mikono sio salama. Kwa siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu watu takribani milioni 850. Kwa takwimu za duniani kuna takribani watu milioni 850 hawana utambulisho wowote. Yaani hawana national ID, hawana birth certificate, hawana document yoyote kuwatambulisha. Kwa siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu watu takriban milioni 850 duniani kote, hasa barani Afrika. Tatizo kubwa lipo barani Afrika ambapo hawana uthibitisho wa utambulisho na kuthibitika kujitolea katika kufika azma ya ushirikishwaji kamili. Ni siku harakati muhimu za kimataifa ambapo nchi zinazoonyesha kujitolea kwao kwa ujumuishi, ulinzi na uwekezaji katika utambulisho. Kwa siku hii ni muhimu kwa ajili ya kutoa uelewa kwenye haya maeneo matatu ya ulinzi, ya maeneo ya jumuishi na pia na matumizi ya utambulisho wa taifa. Ndugu waandishi wa habari, maana ya siku ya utambulisho au siku ya kitaifa ya utambulisho au siku ya utambulisho wa kitaifa inategemeana na muktadha wa nchi au jumuiya. Uundaji wa siku ya utambulisho wa taifa haupendekezi kwa sababu unaweza kuhatarisha kuunda uhusiano wa siku hiyo na mipango ya utambulisho wa kitaifa au kutoa miungano wa kitaifa. Tarehe 16 Septemba ni siku ya kuadhimishwa utambulisho katika ngazi ya kitaifa ambayo ni tofauti na siku ya kuadhimisha utambulisho wa kitaifa. Wakati mataifa kadhaa huadhimisha siku ya kitaifa utambulisho pamoja na tarehe 16 itakuwa ni siku ya utambulisho wa taifa. Kwa ndugu waandishi wa habari, siku ambayo imetengwa sasa kwa ajili ya kuadhimisha Maadhimisho hayo ni hiyo tarehe 16 mwezi wa 9, ambayo kwa nini 16 mwezi wa 9? Hii ni siku ambayo ndio imeteuliwa kwa ajili ya kuwa tunaadhimisha utambulisho kwa watu wote. Ndugu waandishi wa habari, unaweza ukajiuliza kwa nini kuwa siku ya utambulisho ni muhimu. Ni muhimu kwani uthibitisho wa utambulisho wa mtu ambao ni haki ya msingi na hitaji la muhimu kwa mwanadamu, hasa katika muktadha wa mabadiliko ya jamii ya kidijitali. Miundombinu ya kijamii ina jukumu la msingi katika maisha yetu ya kumtambulisha mtu binafsi, lakini na ulimwengu kuweza kumtambua. Kupitia siku ya utambulisho, kupitia siku ya ukumbusho kuhusu umuhimu wa utambulisho wetu, uchaguzi wa tarehe 16 mwezi wa 9 ilikuwa ni muhimu na ni ishara ya kutimiza ile lengo la milenia la 16.9. Tarehe ya maadhimisho inatokana na lengo lililotajwa hapo awali la Umoja wa Mataifa la maendeleo endelevu namba 16.9. Hivyo tarehe 16 ikawa ni tarehe ambayo itakuwa inaadhimisha utambulisho duniani, kwa maana kila mwaka tarehe 16 mwezi wa 9 itakuwa ni siku ambayo inajua kwamba ni ID Day. Ndugu waandishi wa habari, kampeni hii pia inawakumbusha watu walio na kitambulisho kulinda utambulisho wao dhidi ya wizi, kulinda faragha yao. Zaidi ya hayo, siku ya utambulisho hutoa fursa kwa watu walio na kitambulisho kutathmini jinsi utambulisho wao unavyoweza kuwarahisishia maisha yao ya kila siku, kwa sababu kitambulisho taifa kimekuwa ni kitu muhimu katika utambulisho. Kwa hiyo mtu anapopata kitambulisho inamwezesha yeye kupata huduma mbalimbali za kiuchumi na kijamii. Kwa kampeni hii iliyozinduliwa 2018 imepata kuungwa mkono na zaidi ya mashirika 160 ya kimataifa, yakiwemo mashirika ya maendeleo, serikali na taasisi zisizo za serikali. Lengo kuu la taasisi hii ni kuwezesha hii siku sasa itambulike rasmi na iwe siku ya kitaifa ya utambulisho wa nchi nyingi nyingine zipo katika mchakato wa kupitisha. Kwa kuna nchi tayari ishaipitisha kama ni siku rasmi ya kiserikali, kwamba imetambuliwa kiserikali kwamba na serikali inatambua kwamba hii ni siku ya utambulisho. Kwa kuna nchi nyingi mpaka sasa hivi imeshafikia azma hiyo, na sisi tupo mbioni kuweza kulifanikisha hilo. Ndugu waandishi wa habari, ili kufikia kutambuliwa rasmi kwa siku hii, hatua za kimkakati zinahusisha mashirika ya serikali, wizara na wakuu wa nchi zinahitajika. Hatua hizi ni pamoja na kupata uungwaji mkono kutetea wizara kupitia wizara na kuandaa waraka wa siku ya utambulisho katika sheria husika ili kuhakikisha kunakuwa na hiyo siku ya tarehe 16 mwezi wa 9 inatambulika rasmi duniani. Ndugu waandishi wa habari, siku ya utambulisho duniani ni wakati wa kutafakari mambo matatu kama nilivyosema awali. Jambo la kwanza, ushirikishwaji kwa maana ya inclusion, kwamba siku ya utambulisho hutuhamasisha kuhusu wale ambao hawajafikiwa na utambulisho waweze kufikiwa na utambulisho. Kwa hiyo hii siku inatoa tafakuri kwa nchi kwamba iangalie namna ambapo wale watu ambao hawajafikiwa na utambulisho wa taifa basi waweze kufikiwa. Lengo nini? Lengo watu wote waweze kuwa included. Tunaposema utambulisho wa taifa hatumaanishi watu wazima tu, hapa hadi watoto wadogo. Tunaposema inclusion ina maana kuanzia mwaka 0 mpaka kuendelea wapate kitambulisho cha taifa. Hii ndio maana ya ujumuishwaji. Kwa sehemu ya pili ni ulinzi wa taarifa. Taarifa ambazo zinachukuliwa kwa ajili ya utambulisho natakiwa zilinde, kwa sababu tupo kwenye zama za kidijitali, digital age, ambapo taarifa ni jambo la msingi na taarifa zinazotolewa na wananchi zitakuwa ziwe protected na taasisi ambayo inazitunza. Kwa kesi ya nchi yetu ni NIDA, kwamba mwananchi akitoa taarifa basi hizo taarifa zisiweze kuangukia kwa mtu mwingine kwa matumizi, kwa ajili ya matumizi mabaya. Kwa hiyo ulinzi ni kitu muhimu sana katika kuhakikisha taarifa za mtu zinalindwa. Lakini National ID kama nilivyosema, au utambulisho wa taifa, kuna matumizi yake, kwamba tunapoanzisha National ID tumesema kwamba nimezungumza awali kwamba kitambulisho cha taifa kinaenda kuwa kitu cha tatu baada ya hewa safi ya oksijeni, maji. Kitu cha muhimu ni utambulisho wa taifa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kidijitali, bila kuwa na kitambulisho au utambulisho wa taifa huwezi kupata huduma yoyote, iwe ya kijamii, iwe ya kiuchumi au iwe ya kisiasa. Kwa hiyo ina maana unapokosa utambulisho wa taifa, ina maana umekosa huduma zote hizo muhimu za kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa hiyo matumizi ya utambulisho wa taifa ni muhimu sana au ni nguzo muhimu sana. Na tarehe kama ya leo tarehe 16 mwezi wa 9 tunahamasisha kwa matumizi ya utambulisho wa taifa kwenye mifumo yote ya serikali na mifumo ya taasisi za kiserikali. Ndugu waandishi wa habari, tunaposherehekea siku hii ya utambulisho wa taifa, Mamlaka ya Utambulisho wa Taifa tumepata mafanikio kadhaa, na ningependa kutumia fursa hii au siku hii kuweza kuyaainisha hayo mafanikio ambayo mamlaka imeyapata katika kipindi ambacho toka tumeanza mpaka sasa hivi. Namba moja, tumefanikiwa kusogeza huduma kwa wananchi. Huduma zetu za usajili na utambuzi, tumefanikiwa kufungua ofisi 153 katika ofisi wilaya zote 150. Kwa kila wilaya hapa Tanzania bara na visiwani na Zanzibar zote zina ofisi. Kwa mwananchi anaweza kufika katika ofisi zetu akapata huduma ya usajili na utambuzi. Jambo la pili ambalo tumefanikiwa kuanzisha usajili kupitia mtandao kwa maana ya online registration. Tumetoa fursa kwamba badala ya wananchi kuja kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kujiandikisha na kupanga msururu mrefu, basi popote alipo aweze kuomba kitambulisho chake kwa maana ya kuweka taarifa zake, kuweka dokumenti zake, attachments, ili anapokuja ofisini basi anatimiza mambo mawili tu, anachukuliwa fingerprint, alama za vidole pamoja na kupigwa picha. Kwa hiyo badala ya mwananchi kuchukua muda mrefu kuhudumiwa, anaweza akachukua dakika 2 mpaka dakika 3 akahudumiwa na akaondoka. Kwa hiyo hii inaenda kutoa msongamano ofisini na pia inampa mwananchi kupata huduma muda wowote ndani ya masaa 24. Kwa anaweza akaamua usiku akaingia kwenye mfumo akajisajili na kesho yake asubuhi akapita ofisini kwa ajili ya kuchukua alama za vidole na kupiga picha. Jambo la tatu ambalo tumefanikiwa kwenye usajili, tumefanikiwa kusajili wananchi takriban milioni 24.1. Tumefanikiwa kutoa namba za utambulisho milioni 20.4 na hizi namba wananchi wamepatiwa. Na pia tumefanikiwa kuzalisha vitambulisho takriban milioni 13.8 ambao ni sawa na asilimia 68 ya watu wote wenye namba za vitambulisho. Ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa rai kupitia siku hii ya utambulisho wa siku ya utambulisho kwa maana National ID Day. Watu wajitokeze kusajiliwa mapema na wasubiri matukio kama vile ajira na kujiunga na majeshi na vitu vingine ambapo kunasababisha kuwa na msongamano mkubwa sana ofisini. Kwa mtu yeyote ambaye ametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, basi afike ofisini ajisajili au aende kwenye kwa njia ya mtandao online ajisajili na kupeleka maombi yake ili apate namba na kitambulisho kabla hajatakiwa kuwasilisha hizo taarifa zake kwa taasisi nyingine. Kwa hiyo tunapenda kutoa rai kwamba wananchi wafike ofisini wasajiliwe na wasubiri matukio ambayo yanasababisha wanakuja wengi kwa muda mrefu, inakuwa changamoto katika kuwahudumia. Rai ya pili ambayo ningependa kuitoa ni tunaomba wananchi wanapokuja kujisajili, kwa sababu lengo la NIDA kwamba tunakutambua ili tukutambulishe. Kwa hiyo tunatarajia tuweze kupata taarifa sahihi na za ukweli. Kwa hiyo tunaomba wananchi wanapokuja kujisajili basi wahakikishe wanawasilisha taarifa sahihi na taarifa za kweli ili kuepusha uhitaji wa mabadiliko ya taarifa baada ya kupata namba. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu na wananchi wanaleta taarifa wakati wa kujisajili, lakini namba au kitambulisho kikitoka wanakuja baadaye kuomba mabadiliko ya taarifa. Sasa ili kuepusha hizo changamoto, tunatoa rai kwa wananchi wanapokuja kujisajili basi waweze kuja na taarifa sahihi na za ukweli ili kuepusha mabadiliko ya taarifa baada ya kujisajili kupata namba au utambulisho. Ndugu waandishi wa habari, nihitimishe kwa kueleza nini mkakati wa mamlaka. Kama mamlaka tumejipanga katika mambo kadhaa ili kuhakikisha tunaboresha huduma zetu na pia wananchi wote ambao hawajapata huduma waweze kupata huduma. Kwa nataka kutumie fursa hii ya siku ya Identity Day, National Identity Day, kwamba siku ya utambulisho duniani, kuweza kubainisha baadhi ya mikakati ya NIDA ambayo itawezesha kuweza kuhakikisha wananchi wote wanatambuliwa na wanapata utambulisho wa taifa. Mkakati wa kwanza ni kuhakikisha vitambulisho vya taifa vinazalishwa kwa watu wote waliosajiliwa na kupewa namba mpaka kufikia mwezi Januari. Kwa wananchi wote ambao wamesajiliwa na wana namba, vitambulisho vyao vinachakatwa mpaka kufikia mwezi Januari. Vitambulisho vyote vitakuwa vimechakatwa na vimepelekwa katika maeneo yao waliojisajilia kwa ajili ya kuchukuliwa. Mkakati mwingine wa mamlaka ni kuanza usajili wa watoto. Tulizungumza awali kwamba moja ya nguzo ya utambulisho jumuishi, siku ya utambulisho, utambulisho jumuishi, inclusion. Kwenye inclusion, sheria ambayo tunatumia sasa hivi inahitaji tuweze kusajili watu wa miaka 18 na kuendelea. Sasa ili tuweze kutimiza lengo la utambulisho jumuishi, inatulazimu kufanya mabadiliko ya sheria ili tuweze kuwasajili watoto kuanzia mwaka 0 na kuendelea, ili kila mwananchi wa nchi hii aweze kusajiliwa kwa kitambulisho. Kwa usajili wa mkakati wa NIDA ni kuanza usajili wa watoto na tuko kwenye maandalizi mbalimbali ya kufanya mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya sheria ili sasa tuweze kuanza usajili rasmi wa watoto. Na sisi tunaanza, tutatoa taarifa rasmi kwa wananchi lini tunaanza usajili huo. Mkakati wa tatu ni kuhakikisha kitambulisho taifa kinatumika katika huduma zote. Hii ni ile nguzo nyingine ya utility, matumizi ya vitambulisho, kwamba lengo la kitambulisho taifa ni kujenga, kuleta ekolojia ya utambuzi, identity ecosystem, kwamba NIDA ikishakutambua ikakupa kitambulisho, basi ukifika taasisi nyingine yoyote ya serikali au ya binafsi wasikuulize details zako au taarifa zako, uweze kutoa namba au kitambulisho na waweze kukuhudumia. Hiyo itajengwa tu kwa kuwa na kinaitwa ekolojia ya utambulisho, kwamba mifumo yote ya utambuzi ya watu iunganishwe na kitambulisho kitumike kama kitambulisho pekee cha kumtambulisha mwananchi. Na kwa hii itasaidia kuhakikisha kitambulisho cha taifa kinatumika katika huduma zote zinazohitajika, kitambulisho kama bima ya afya, katika elimu, taasisi za fedha na kadhalika. Na hii ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo alielekeza kwamba usajili ufanyike mpaka kwenye umri wa miaka 0 na kuendelea, ili wananchi wote kuanzia kuzaliwa watambuliwe na kupata kitambulisho. Sasa hii ndio itajenga ile dhana ya utambulisho jumuishi au universal ID. Kwa hiyo jambo hili, hii ndio mikakati ambayo NIDA tunaenda nayo ili kuhakikisha sasa wananchi wote wanasajiliwa, wanapata kitambulisho na wanatumia kitambulisho kwenye huduma mbalimbali.
Tarehe 16 mwezi wa 9 tunafurahia au tunasherehekea utambulisho duniani, na motto wa hii siku inasema because everyone deserves an ID, ID deserves a day. Sasa hata kwa sisi Tanzania, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa inafanya usajili kwa makundi yote ambayo yanaishi hapa nchini kihalali. Tunaongelea hapo wananchi, tunaongelea wageni wa kazi, tunaongelea wakimbizi. Kwa hiyo mtu yeyote kwa hadhi yoyote aliyonayo anastahili kutambuliwa. Kwa hiyo watu wajitokeze kwa wingi, wajisajili kwa hadhi ambayo wako nayo. Kama ni raia ajisajili akiwa na nyaraka zake sahihi za uraia. Kama ni mgeni mkazi anaishi hapa kihalali, anatakiwa ajitokeze atambuliwe kwa hadhi yake, na kama ni mkimbizi ajitokeze na atambuliwe kama mkimbizi ili apate haki zake za msingi kwa hadhi ambayo yuko nayo. Asante.
Asante sana meneja na balozi kwa yes.
Lakini samahani, naomba niongezee. Tumezalisha, mkurugenzi ameelezea, tumezalisha vitambulisho milioni 13.8 na vyote hivi vimeshafika kwenye wilaya ambazo watu wamejisajili, na Vimefika kwenye kata ambazo watu wamejiandikisha. Kwa hiyo tunatoa wito kwa yule ambaye hajapatia kitambulisho chake afike kwenye kata yake, ataweza kupata kitambulisho chake. Vitambulisho vimezalishwa kwa wingi sana, zaidi ya 68% ya watu wenye namba tayari wana vitambulisho vya taifa. Ukiangalia hapo unaona kuna 32% tu ndio bado haijazalishwa, ambayo tunaelezewa kwamba kufikia mwezi Januari vitambulisho hivi vyote vinakuwa vimeshazalishwa kwa watu. Kwa hiyo hao watu milioni 13 tunaomba wajitokeze wapate vitambulisho vyao.
Moja, sisi tayari tumekwisha anza shamra shamra hizi. Mkurugenzi, meneja na timu, baadhi ya timu ya watendaji wa NIDA wakiwemo watu kutoka kwenye kitengo changu, tulikuwa Kigoma kule. Kulikuwa Kigoma tukiendesha zoezi maalum la ku data clearance, lakini na kupeleka kule vitambulisho. Sasa katika ile shamra shamra la kuadhimisha sherehe hii tulikuwa na wanakijiji, meneja atakuwa anajua walikuwa si gani pale na mkurugenzi alikuwepo. Basi kwa pamoja ilikuwa ni Buhigwe kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo tukashirikiana nao siku hiyo, akakamata ile logo ya ID for Africa na utambulisho pamoja nini, wakafurahi sana walipoelezewa kitu na tukapiga nao picha pamoja. Kwa hiyo ilikuwa ni katika maandalizi ya shamra shamra hiyo. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hili, tukasema kwamba hebu tuje tuzungumze na wananchi kupitia waandishi ninyi waweze kujua juu ya hilo. Lakini sasa kesho siku ya Ijumaa, kwa sababu kilele ni tarehe 16, Jumamosi. Sasa bahati mbaya kwa sababu imeangukia Jumamosi ambayo sio siku ya kazi na tufanye kazi, sisi tumesema kesho tarehe 15 sisi hapa watendaji wachache kutoka hapa makao makuu tutakwenda kwenye ofisi ya wilaya ya Ilala, Gongo la Mboto pale Mombasa, ambapo tutashirikiana na watendaji wa pale, maafisa wa pale kutoa huduma kwa wananchi na kutoa kidogo elimu na nini na shamra shamra za hiyo pale chache na nini. Basi kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo kimsingi tumedhamiria kuvifanya katika kuelekea hiyo, na tayari ambavyo tumeshaanza kuvifanya.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A V Nia
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743 888 181 na 0713 413 663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.